Kwenye maisha kuna wakati tunalazimika kuwaacha watu tunaowapenda na wakaenda kwa watu wanaowapenda zaidi. Nilikupenda mke wangu, ndio maana nikakuoa, ila leo nimekuacha uondoke. Sio kwamba sikutambua thamani yako kwenye ndoa yangu, lakini kila lenye mwanzo huwa lina mwisho, na huu ndio mwisho wako na mimi. Ila tambua, siku zote mwisho wa ubaya ni aibu. Ndoa yangu imekuwa ya uchungu, leo nimekuwa wa kutangatanga, amani imepotea baada ya kuondoka. Ila nashukuru umenifunza, na wewe dunia itakufunza.
Uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, uchungu wa.
Binti yangu, habari?
Salama. Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Lakini nakuona huna raha. Na tatizo?
Ndio, tatizo lipo.
Tatizo gani tena?
Najisikia vibaya.
Najisikia vibaya. Unaumwa? Sasa kama unaumwa ndio unakuja nyumbani, si mume wako alikuwa anatakiwa kutibishe.
Nimekuja kuwatembelea.
Sasa umekuja kututembelea alafu unaumwa. Kweli huoni kwamba hiyo taarifa ina utata? Yaani unatutembelea alafu unaumwa. Mimi sina taarifa. Wala mume wako hajanipigia simu akaniambia kwamba unaumwa na unakuja kututembelea nyumbani. Hebu niambie ukweli binti yangu, usinidanganye, mimi ni babako.
Baba, mimi ndoa imenishinda.
Sasa binti yangu, kweli unasema kirahisi kabisa kwamba ndoa imekushinda. Mimi na mama yenu kama tungesema kwamba ndoa imetushinda tukaachana, nyinyi mngezaliwa kweli? Eh? Kwani tatizo ni nini mpaka unasema ndoa imekushinda?
Hamna tatizo.
Yaani hamna tatizo alafu unasema tu ndoa imekushinda. Mbona binti yangu sikuelewi? Sijakulea hivyo binti yangu. Eh? Hebu naomba uniambie kama kuna tatizo. Naomba uniambie kama kuna tatizo.
Baba, nielewe tu, mimi ndoa imenishinda.
Siwezi nikakuelewa. Naomba uniambie ndoa imekushinda, kuna tatizo gani?
Hamna tatizo.
Kuona mama yenu kwa mfano sasa hivi akisema ndoa imemshinda kaondoka nyumbani kwao, mtafurahi? Eh? Sasa kama hamtafurahi, na wewe tunatamani uende huko utuzalie wajukuu wazuri, halafu unasema kwamba ndoa imekushinda unakuja nyumbani. Sasa hapa nyumbani utaishije? Hebu naomba uniambie ukweli kama kuna tatizo.
Hamna tatizo baba. Mimi naomba unielewe babangu. Mimi sitaki kurudi kule. Ndoa imenishinda.
Mume wako yeye anasemaje?
Ameniambia nirudi nyumbani.
Amekwambia rudi nyumbani. Kuna yeye amekubali kwamba urudi nyumbani?
Ndio.
Unarudi kwa utaratibu gani? Binti yangu, naomba unijibu. Mimi ni baba yako, naomba unijibu kwamba unarudi kwa utaratibu gani?
Sasa mimi mwambia nipe hata talaka, akakataa. Mimi ningefanyaje? Nimeamua tu kurudi hivyo hivyo.
Kwa sababu wakati anakuchukua, alikuchukua katika hali ya utaratibu. Mlifunga ndoa vizuri, tukakuaga kwa upendo kabisa, ukaondoka na mchungaji aliwasomea mpaka maandiko kwamba mke atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mmeo. Na sisi tukawabariki kabisa, mkaambatane na mume wako, mkaishi, mjenge, tuzalie wajukuu. Sasa leo unarudi nyumbani, binti yangu, mimi sikubali hilo. Labda kama kuna tatizo lingine naomba uniambie, labda umemkosea mume wako, unamdharau, uniambie ili mimi nijue. Sio, unanielewa binti yangu? Naomba uniambie ukweli kama kuna tatizo.
Baba, hamna tatizo.
Haiwezekani useme kwamba hamna tatizo afu useme unarudi nyumbani. Unarudi nyumbani kwa sababu gani unarudi nyumbani? Binti yangu. Au unataka mpaka nitafute kiboko nikuchape ndio useme? Haya, naomba uniambie sasa.
Hamna tatizo lolote baba, mimi sitaki kurudi kule.
I say. Sasa huwezi kuniambia hamna tatizo afu hutaki kurudi. Hivi mimi nitakuelewa nini? Hebu naomba uniambie ukweli bwana. Kwa mimi babako ni chizi eti? Eh? Haya, naomba uniambie ukweli. Naomba uniambie ukweli. Sasa kama hutaniambia mimi ukweli, utamwambia nani ukweli? Eh? Mimi si ndiye babako, si nimekuzaa.
Sasa utamwambia nani ukweli? Hebu niambie ukweli kama kuna tatizo, mimi nikusaidie kama binti yangu. Sasa binti yangu, nafikiri nimekusikiliza maelezo yako yote. Ila sasa mimi kama baba yako, maamuzi yangu ni haya: urudi kwa mume wako, umwambie arudi, yani mrudi wote nyumbani. Vinginevyo kama hataki akupe taraka, manake akuache kwa halali. Sijui umenisikia binti yangu? Kwa mimi sitapenda uwe hapa mpaka mida hii. Nenda kwa mume wako umwambie mje wote nyumbani, nitawasikiliza mimi kama baba yenu, lakini kama atakataa akuandikie taraka uje nayo au amekuacha kwa uhalali. Umenielewa binti yangu?
Ndio.
Haya, kwa heri. Unaweza kwenda kwa mume wako.
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, ah, uchungu wa ndoa.
Amekufa!
Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, ah, uchungu wa ndoa. Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa. Ah, uchungu wa ndoa. Ah, oh, mm, ooh, mm, ah. Mwisho wa ubaya aibu, mbivu zimegeuka mbichi. Bora ningekuwa na wivu, leo nisingekuwa hivi. Uchungu nahisi uchungu.